Kwa takriban wiki moja, watoto toka katika mji wa Kisesa na viunga vyake wameshiriki katika kanisa la New Life Outreach Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza. Funga semina hizi, afisa maendeleo ya jamii kata ya Bujora Nancy Kisimbo anawakumbusha wazazi na walezi waliofika katika ibada hiyo kuwajibika kuwafundisha watoto wao mambo ambayo yatawasaidia pindi watakapokuwa watu wazima.
Hivi dunia imebadilika, sayansi na teknolojia ni kubwa sana. Mzazi usipokaa na mtoto wako ukamwambia ukweli, ataenda kutafuta ukweli mbaya huko mtaani. Sawa jamani? Kwa hiyo pale ambapo utakaa na mtoto wako utamweleza tabia njema, utamweleza matendo mabaya ni yapi, mtoto ataweza kuchuja. Atakapoenda huko mtaani akakutana na elimu potovu, ataweza kuchuja kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Sawa wazazi wenzangu? Kwa hiyo tujitahidi kutenga muda wa kukaa na watoto wetu, hata kama tuna majukumu mengi sana ya kukimbizana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini watoto wetu ni wa msingi sana kuliko kitu chochote.
Aidha, amesisitiza azma ya serikali ya awamu ya sita kujenga miundombinu ya elimu katika maeneo mbalimbali nchini ili watoto waweze kwenda shule na kujiepusha na utoro.
Na tunafurahi sana kwa ajili ya serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kutupigania watoto na kutuwekea miundombinu wezeshi ya elimu. Tupige kelele kwa ajili ya Mama Samia.
Waratibu wa semina hizi wanaamini wametimiza wajibu na kuomba wazazi na walezi watimize wajibu wao kwa watoto.
Tulikuwa tunahakikisha kwamba tunawapatia watoto kile ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku, maana tunaamini mtoto anapokuwa anakuwa na mazingira tofauti tofauti. Katika mazingira yale anayoishi, tunatamani aendelee kumtegemea Mungu siku zote za maisha yake.
Vitu kama hivyo vya ushoga na ulawiti ni vitu ambavyo inatakiwa wazazi tuvipinge, na njia moja ya kuvipinga ni kuwafundisha watoto wetu kwanza maadili ya Kikristo, wamjue Mungu wa kweli, walijue neno la Mungu. Maana mtu atakapolijua neno la Mungu, neno la Mungu lina namna ya kuondoa uchafu, mawazo mabaya.
Wafundisha somo la kukulia wokovu na pia tukawafundisha ahadi za Mungu. Mungu tunapokuja kumwabudu ametupa ahadi gani? Na mwisho tukajifunza somo gani? Toaji.
Baadhi ya watoto waliohudhuria semina hizi wanakili juu ya kile walichojifunza katika muda wa juma zima.
Tumejifunza kuwa tunatakiwa tuchague marafiki wazuri na sio wabaya. Kwa mfano katika masomo yangu, nikichagua rafiki yule atakayeweza kunisaidia katika masomo yangu, yule rafiki wa kwanza ambaye anaweza kumjua Mungu, ataweza kunitoa stage moja kunipeleka stage nyingine.
Zaidi ya watoto 150 toka katika viunga vya mji wa Kisesa wananufaika na semina hizi zenye kauli mbiu malezi bora ni hatima njema mtoto, zikitaja kuwa endelevu zenye lengo la kuwasaidia watoto katika masuala mbalimbali dhidi ya changamoto ya malezi na utandawazi.